La kuhifadhia bidhaa za viatu aina ya yeboyebo lililopo mtaa wa Banda la Ngozi, barabara ya Nyerere jijini Dar es Salaam na kusababisha hasara ya mamilioni ya fedha. Taarifa ya Hamis Suleiman inasomwa hapa studio.
Kwa mujibu wa mashuhuda pamoja na walinzi katika ghala hilo, moto huo ulianza majira ya saa 1 asubuhi, unadaiwa kusababishwa na kiwanda cha jirani kinachotengeneza vyuma vyenye madini ya kopa. Vikosi vya zimamoto kutoka halmashauri ya jiji vilifika eneo la tukio ambapo jitihada zilifanyika katika kudhibiti moto huo, ingawa ulichukua muda mrefu kutokana na kushindwa kuufikia moto huo kwa ndani.
Hivyo tukaamuru vikosi vya Kinondoni, Ilala na Temeke waje. Kuja kufika huku tukakuta hali ndio hiyo, na tulivyoingia ndani zaidi tunakuta ni makanda mbili hayo ndio yamepangwa pangwa kwenye mamifuko yanaendelea kuungua, na wenyewe wenye ili eneo bado hawajajitokeza tuweze kujua kwamba ni kitu gani kinachoendelea.
Saa 12, saa 1 kama kasoro hivi, tunaona moto unatokea katika baina ya Ganish na kiwanda cha Yeboyebo kwa pale juu, na hii mashine ya Ganish ilikuwa inasaga kopa, kwa hiyo kulikuwa na moto moja mkubwa sana kwenye kusaga.
Shida ya umeme inakuwa kwamba humu kuna nanili humu kopa wanatengeneza kopa. Kwa hiyo zikopa ndio zinasababisha kwamba moto unakuwa mkali sana. Kwamba tukaeleza sisi wenyewe kwamba tunakuwa tu tunashindwa kwamba tujisi gani kuna nini. Serikali yenyewe inakuja hapa inafanya nani inashughulika, lakini humu ndani anakuwa kama hongo fulani unatoa hela.
Mmoja wa wamiliki wa kiwanda hicho, raia wa China, amesema tatizo la tishio la kuibuka moto lilikuwepo kwa muda mrefu kutokana na kuongezeka kwa joto kali mara kwa mara ndani ya ghala hilo, hasa wakati kiwanda cha jirani kinapofanya shughuli zake. Amesema ghala hilo limekuwa likitumika kuhifadhia bidhaa zilizokuwa tayari kutengenezwa, hivyo umesababisha hasara ya mamilioni ya fedha.
Mimi wale mimi zamani wanaona yeye kule hapa umeme mingi kubwa sana umeme si sawa. Kule bosi hapa mimi wanaona yeye kuja angalia. Yeye hapa so hamuna shida. Mimi so ipo haraka umeme ya matatizo sana. Mimi no hapa umeme baada hapa ipembe umeme kubwa sana si sawa. Yeye hapa so hamuna shida.
Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Upendo Msuya, Channel 10.